Na kuwaeleza mtazamo nilionao juu ya jambo hili, wote waliangalia kwa mtazamo wa kina, wakalisherehesha zaidi na wakalitolea maagizo lifanyiwe haraka zaidi, lisipoteze muda. Tukapeana majukumu, kila imamu atafute vijana 15, atafute kina mama 15, kwa hiari zao wachangie shilingi 2000 kwa malengo ya kupata shilingi 420,000 kwa kila wiki. Tuliwaita wale waliokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kujinyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa hapa tupokaa ndipo tulipojadili, na wao wakaona ni jambo jema na wakasema lisipoteze muda, lianze kazi. Na kweli likaanza kazi. Hakuna aliyeshurutishwa kwa nguvu, lakini kila mmoja alizingatia aya niliyoanza nayo inayopatikana katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu anasema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tuliwaambia kwamba kwa mujibu wa maelezo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo hakutaka kuficha mamlaka na uwezo alionao juu ya vile alivyoviumba, kwa sababu wapo miongoni mwa watu waliokuwa wakisema kwa kebehi, wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakishika mifupa iliyokwisha oza, wakawa wanasema kumkebehi Mtume sallallahu alaihi wasallam, aidha mitna wa kunna turaba a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Maswali hayo, hivi tutakapokufa